Breez Online TV, the world comes to you.
Ndugu viongozi, ndugu wanachama, tunaelekea katika uchaguzi na kama tunavyofahamu nchi yetu ni nchi yenye vyama vingi. Katika mfumo huu wa vyama vingi yapo mambo mengi mazuri yanafanyika kutokana na mfumo wa vyama vingi, lakini yapo mambo mengi pia yanayotokea ambayo si mazuri katika mfumo wa vyama vingi, likiwemo jambo la watu kukiuka sheria makusudi na kisha kutafuta huruma ya jamii katika uvunjaji wao wa sheria. Nataka niwakumbushe kwamba mfumo wa vyama vingi haukuleta uholela katika uendeshaji wa vyama. Mfumo wa vyama vingi hauviondoi vyama katika wajibu wa kusimamia taratibu zilizowekwa na Jamhuri. Ni wajibu wetu kama vyama vya siasa, wajibu wetu kama viongozi wa vyama ndani ya chama na nje ya chama kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Na mtu anapofanya kosa kwa mujibu wa sheria zilizonazo, asitazamwe kama kiongozi wa kisiasa, atizamwe kama mtu aliyevunja sheria. Haiwezekani raia wa kawaida akivunja sheria hakuna kelele, hakuna maandamano, hakuna fujo katika mitandao. Lakini akitokea kiongozi wa kisiasa amevunja sheria, tunaanza matamko, tunatafuta attention ya international community ili kuonyesha kwamba huyu mtu ni special na anatakiwa kuviolate sheria zetu ndani ya nchi. Uongozi wa kisiasa, uongozi wa chama chochote haukupi uhalali wewe wa kuvunja taratibu zilizowekwa kwenye jamhuri. Ni muhimu sana tusivunje sheria zetu na taratibu zetu tukiamini kwamba tutapata huruma za kisiasa. Kwa hiyo niwakumbushe vijana wa Chama cha Mapinduzi, sisi tuwe wa mfano katika kuzingatia sheria. Lakini pia tuwaambie wale ambao wanajipambanua katika kutumia njia ya uvunjifu wa sheria kama kutafuta huruma ya kisiasa kwamba hatutowachekea. Hatutowachekea. Nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria. Ni wajibu wetu kila mmoja azingatie wajibu huo kisheria. Haya mambo ya mtu unajikamatisha makusudi, unafanya makosa makusudi, unajikamatisha, alafu unataka kuwa na attention, watu waanze kuona nchi haina amani, kuna vurugu. Hivi ni vitu vya kipuzi. Ni vitu vya kipuzi. Kwa nini umekwenda Dar es Salaam hujakamatwa? Umekwenda Kibaha hujakamatwa? Umekwenda Kibiti hujakamatwa? Umekwenda Bagamoyo hujakamatwa? Kwa nini ukamatwe huko ulikokwenda? Kwa nini huko kote uachwe ukamatiwe kule? Haya mambo haya hatuwezi kuyachekea. Ni muhimu sana tusiingize unafiki katika kazi hizi na kutengeneza taharuki zisizokuwepo. Viongozi wa kisiasa ni muhimu sana tufuate sheria na taratibu zilizowekwa. Kwa kufanya hivyo nchi yetu itakuwa na utulivu. Tukifanya hivyo umoja na mshikamano utakuwepo, lakini kila mmoja ata exercise haki yake ya kikatiba bila kuvunja haki za watu wengine. Nimesikia pia kuna watu ambao wamevunja sheria, wamechukuliwa sheria na sasa wanaiamuru serikali kwamba tunataka serikali iseme kwa nini imechukua hatua. Serikali ya awamu ya tano haitokuwa ya kuamuriwa hivyo. Na sisi viongozi na wanachama wa jumuiya ya vijana hatutokubali serikali yetu iamuriwe kama serikali ya kitoto. Hii ni serikali iliyochaguliwa na watu, serikali inayoheshimiwa na watu, serikali iliyopewa dhamana na watu, haitoamuriwa na kikundi cha watu namna ya kufanya mambo yake. Kwa hiyo tunataka tuwatahadharishe hao ambao wanatoa maneno ya kuiamuru serikali, kuishutumu serikali bila lugha za staha kwamba hiki ni chombo kilichoamiliwa na wananchi, kwamba hatutowachekea, hatutowachekea. Fateni utaratibu, iheshimuni serikali kwa sababu ni serikali ya watu. Serikali hii imetokana na umma, lazima iheshimiwe kwa heshima ya umma. Na zipo taratibu za kuiomba serikali, kuisihi serikali, kuishauri serikali na kuikana serikali ama kutofautiana na serikali kwenye hoja. Tusiiamuru serikali yetu kama ni chombo kisichokuwa na dhamana ya wananchi ambao wamekiamini. Naamini wanasiasa wenzangu kote nchini tutafuata utaratibu huo. Lakini hizi lugha za kuishutumu serikali na kuituhumu serikali kwa lugha za kejeli na za kihuni, hapana. Hii serikali ni ya wananchi. Serikali hii imepigiwa kura. Serikali hii inaaminiwa na watu. Hatutokubali kikundi cha watu wawili watatu mnajifungia mnaandika makaratasi ya kuikejeli serikali kihunihuni. Hatutokubali mambo hayo. Na sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, wa chama kinachoongoza serikali, hatutokubali kejeli hizo. Hatutokubali fedheha hizo na dhihaka hizo dhidi ya serikali yetu. Niwasihi sana, nchi hii ni yetu sote. Tunayo namna bora ya kuzungumza na serikali yetu, tunayo namna bora ya kuwasiliana na serikali yetu bila kuvunja heshima ya serikali. Ni imani yangu kwamba ndugu waandishi, ujumbe huu umefika na waliofikishiwa wataufanyia kazi. Mkileta uhuni, mnajua. Mnajua kabisa. Tusilete uhuni katika nchi yetu. Tusilete uhuni katika uendeshaji wa shughuli zetu ndani ya taifa letu. Ndugu waandishi, pia nimesikia kwamba wapo wa makada mbalimbali wa vyama mbalimbali ambao wanajitokeza kugombea kote nchini. Sisi tunawatakia kila laheri. Tunawatakia kila laheri, na wapo ambao wanasema kwamba wameonewa, lakini walionewa ili wasigombee urais. Nchi hii ina wanachama wengi sana wa CCM ambao wanajua wana haki ya kugombea cheo chochote, na Chama cha Mapinduzi hakijawahi kumzuia mtu yoyote kugombea nafasi yoyote. Ndio maana mwaka 2015 walijitokeza wagombea 49 wanataka urais ndani ya chama hiki. Ni desturi yetu kuruhusu uhuru huo. Ndio maana majimboni wako wanachama wengi wanajitokeza na wanajipanga kwenda kugombea. Ni desturi ndani ya chama chetu.
Hizi habari za kwamba kuna mtu anaogopwa, hizi so special, kwamba anaogopwa, alichukuliwa hatua kwa sababu anaogopwa. We nani eti? Ulifanya nini cha maana ambacho kinasababisha tukuogope? What is so special about you? Hiki chama cha wanachama. Na kuna wengine wanasema kuna vigogo kadhaa wanawaunga mkono. Chama hiki ni cha wanachama, hakuna vigogo wala vijiti. Watu wote wako at par. Watu wote wako sawa. Hakuna vigogo watakaotuamulia hatima ya chama hiki. Hakuna vigogo watakaotupangia namna ya kuendesha chama hiki. Chama hiki kitabaki kuwa ni cha wanachama, kitaendeshwa kwa utashi wa wanachama kupitia vikao. Mtu yoyote ambaye anadhani ana nguvu nyingi yeye na vigogo anaowadhani anao kwamba ana uwezo wa kusheken chama hiki, hebu ajaribu. Ajaribu alafu ajue kwamba hiki sio kile walichokitumia na kukichezea. Hiki ni kingine kwa viwango vingine, na tunashughulika na watu bila kutazamana uso. Lazima heshima ya chama chetu ilindwe. Lazima heshima ya chama chetu ilindwe. Na maamuzi yote yaliyofanywa na vikao, hakuna maamuzi batili. Yaliyofanywa na kamati kuu yalikuwa maamuzi sahihi, kama ambavyo maamuzi yote ya halmashauri kuu na mkutano mkuu yamekuwa ni sahihi wakati wote. Hiki ni chama ambacho kinaamini katika mashauriano, ndio maana tunakutana kwenye vikao. Hiki ni chama ambacho kinaamini katika vikao, ndio maana tunashauriana wakati wote, na ndio maana tunapata maazimio ambayo yakitekelezwa yanakuwa hayana shida katika utekelezaji wake. Kwa wale wanaodhani wana ubavu wa kugombea, wasitafute kichaka cha kujificha, waje wagombee, si vikao vipo. Tukutane kwenye boksi la kura. Wewe si unadhani una uwezo? Gombea. Gombea. Unadhani una uwezo wa kupambana na Magufuli? Gombea, tukutane kwenye boksi la kura. Sio unajificha ficha huko, unajua mimi wananionea. Unaonewa na nani huko mwenyewe? John Pombe Magufuli kwenye boksi la kura agombee, ni haki yake. Alafu tutakutana kwenye matokeo. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nataka niwasisitize ndugu zangu, katika mazingira ya uchaguzi wa mwaka huu, sisi vijana tumejiandaa vizuri sana. Kwanza tumejiandaa kufanya siasa safi, siasa ya hoja, siasa ya kueleza yale mazuri yaliyofanywa na serikali yetu, siasa ya kueleza ubora wa ilani yetu, siasa ya kuangalia namna gani tunawasaidia vijana wenzetu kufika kwenye malengo waliojiwekea. Hiyo ndiyo siasa tutakayofanya. Lakini wapongeze sana vijana wote nchini wa Chama cha Mapinduzi, wale wanaofanya siasa zao kupitia seneti zetu za mikoa na wale wanaofanya siasa zao kupitia matawi na wilaya zetu. Kazi ya umoja wa vijana inaonekana kote nchini. Tuendelee kuchapa kazi, kumuunga mkono rais wetu na serikali yake, lakini pia kuendelea kufanyia kazi maelekezo ya chama chetu yanayotolewa na kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa wakati wote.
Tunazungumza na mwanadiplomasia wa muda mrefu nchini Tanzania. Pia amepata kuhudumu kwa muda wa miaka 10 akiwa waziri wa mashauriano ya kigeni ama Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa nchini Tanzania katika serikali ya awamu ya 4 ya Jakaya Mrisho Kikwete nchini Tanzania. Lakini pia amehudumu katika nafasi ya uwakilishi kama mbunge wa jimbo la Mtama mkoani Lindi nchini Tanzania, kusini mwa Tanzania. Mwaka 2015 Bernard Membe aliweka kete ya kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Ndio tunaizungumza naye hii leo. Tumemtembelea nyumbani kwake katika mkoa wa Lindi. Tutakuwa tuna mazungumzo na Bernard Camillus Membe ambaye anaongoza mazungumzo haya. Anaitwa Doto Bulendu kutoka hapa DW ambayo inakurushia matangazo yake kutoka Bonn nchini Ujerumani. Bernard Camillus Membe, kwanza asante kwa kutukaribisha.
Karibu sana Rondo, na hapa ndio nyumbani nilipozaliwa.
Ni kweli una mpango wa kuwania urais?
Toka serikali ya tano ingie kwenye madaraka, nilikuwa nashambuliwa kwamba mimi lengo langu ni kumhujumu rais, lengo langu ni kwa rais, lengo langu ni kuivunjia heshima Tanzania kwenye nyuso za mataifa. Mimi ninatembea kukusanya fedha kwa ajili ya kugombea urais 2020. Mwaka huu mwezi wa pili tarehe 6 Dodoma, nikiwa kwenye kamati ya maadili, ndio waliniuliza swali hilo kwamba mheshimiwa, nataka kunuia kugombea urais. Nikawaambia kwa mazingira yaliyopo Tanzania ndio nipo tayari kugombea, lakini sijafanya chochote hadi sasa. Na nikamwambia katibu mkuu pale, katibu mkuu, ulikutana na viongozi wote wa CCM Ikulu, nina hakika uliwauliza nani anafanya kampeni za uchaguzi. Nina hakika ulipata jibu sifuri. Na mimi lakini nilikuwa bombarded siku zote, huyu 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 huyu. Sasa nini kilitokea tarehe 6? Tarehe 6 nilipoulizwa swali hilo, nikasema kwa mazingira ninayoyaona nipo tayari kugombea urais kwa mwaka huu 2020. Nikaambiwa kwamba lakini mheshimiwa, kwa utamaduni wetu hutakiwi kugombea urais wa 2020. Nikajibu, kwa katiba yetu sikatazi kugombea Uchaguzi wa 2020 ikawa draw match. Na utamaduni uliokuwa unasemwa ni upi? Ni utamaduni kwamba baada ya miaka 5 unamwacha rais, alafu baada ya akishamaliza timu yake miaka 10 ndipo mnajitokeza kwenda kufanya kwenye uchaguzi. Lakini utamaduni huu ni mbaya. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba mwaka huu 2020 nataka kugombea.
Unagombea kupitia chama gani?
Sijui, kwa sababu moja, kama CCM itani clear na nafikiria kwamba inaweza kuni clear, naweza kugombea kupatia CCM. Ni haki yangu na ni furaha yangu na ni furaha ya watu pia kuona watu wakishindana, wala si dhambi kugombea. Na mimi ningeomba kutumia nafasi hii kuambia Watanzania wasije wakadhani hata siku moja kwamba ni dhambi kupambana na rais aliyoko madarakani. Ukidhani kwamba ni dhambi ni ujinga. Hii ni haki yako ya kikatiba. Unayo haki ya kuchagua na unayo haki ya kuchaguliwa.
Maswali yaliyopo ni kwamba uliadhibiwa ndani ya chama chako kwa kile ambacho kilielezwa kwamba ilikuwa ni sakata juu ya maadili na kuheshimu misingi ya chama chako cha Mapinduzi CCM. Sasa hatuoni uwezekano wa wewe kupitishwa na Chama cha Mapinduzi, na ukichukulia maanani wiki hii ni ya mwisho, unaona bado pana nafasi?
Uweze ukawa, inawezekana usio na nafasi, lakini unaweza kuwa na haki. Na
CCM walisema moja ya makosa yako ilikuwa ni sauti iliyovuja mitandaoni ukiwa na baadhi ya viongozi waandamizi wa chama ambao wenzako walisikika na walitazamia, tuliwaona waliomba radhi. Hilo ni kosa unalijutia?
si kosa. Na hili ndio jambo pekee kubwa lililonipeleka kwenye kamati ya maadili ni hili. Na hapa naomba nirudie tena kwa Watanzania wanaotusikiliza. Kudukua ni kosa la kikatiba. Wewe Doto ukinidukua, nikagundua umenidukua na nikapata ushahidi, unashtakiwa kwenye mahakama ya nchi yetu na utafungwa, kwa sababu kudukua ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu namba 8C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kinachotamkwa pale ni kwamba ni marufuku kumdukua mwenzako, lakini awamu hii inadukua, imenationalize, yani imeona udukuzi ni sehemu ya governance. This must stop. Sasa je, anayedukuliwa? Katiba haitambui kosa la mtu aliyedukuliwa. Yani wewe mimi ukinidukua, ukanisikia na kusema au na kutukana, mimi sijafanya kosa lolote, kwa sababu primary mistake imefanywa na wewe. Kwa hiyo wewe uliyenidukua huwezi ukatoka kuniomba kuniambia mimi nikuombe radhi baada ya kunidukua. Wewe inabidi uniambie vizuri nani alikusaidia kudukua, nikujue ili nikushtaki.
Ulichukua hatua gani baada ya kugundua umedukuliwa?
Simjui aliyenidukua. Nilipokwenda kwenye kamati ya maadili niliuliza ni nani, ni Doto kanidukua, wanasema hatumjui. Sasa uweze ukachukulia hatua hewa. Uweze ukamchukulia mtu usiyemjua hewa. Niliwabana kweli pale. Nani aliyenidukua ili nimchukulie hatua kama nyinyi mnavyotaka kumchukulia hatua mtu aliyedukuliwa? Zero. 45 minutes tumecheza pale. Nani aliyenidukua? Tumepata tu habari kwenye magazeti, lakini nani aliyenidukua? Hapana, kwa kweli hatumjui. Ni wewe umenidukua? Hapana. Ni point out everybody. Nani amenidukua? Kwa sababu huyu amevunja katiba. Smart enough, hatukumpa target tu.
CCM akibaki na msimamo huo huo wa kukuondolea sifa za kugombea, maana yake utafikiria utaratibu mwingine wa kugombea.
Kabisa kabisa, nina uhuru. Hebu sikiliza, kama hupati haki kwenye chama chako, unaweza kuitafuta haki ile kwenye vyama vingine. Halafu nataka tena nitumie nafasi hii kuambia Watanzania, msiogope. Unaweza kwenda Dar es Salaam kwa basi. Kama basi limekuacha, chukua pikipiki, utafika tu.
Umekulia kwenye CCM kuanzia udogo wako mpaka sasa.
Ndio, ndio.
Ukitoka CCM na kwenda chama ambacho hakiamini katika falsafa na itikadi, hebu tuambie unakwenda wapi?
Na ninasema kutoka kwenye dhamira ya moyo wangu mpaka dakika hii, watu wanasema Membe anakwenda ACT, Membe anakwenda Chadema, Membe anakwenda ACT, Membe anakwenda Chadema. Sijatamka. Na wiki iliyopita ilipofika hilo, niliwaeleza jamani, mimi sijaandika barua ya kwenda kwenye chama chochote.
Vyama viwili hivi, ACT ama Chadema, kimojawapo tutarajie.
Hapana, sio lazima, sio lazima. Kwa nini uisemi NCCR? Mimi nakwambia hivi, the portfolio, yani uwanja uko mezani, chochote kinaweza kuja kitakachonipendeza naweza kufika.
Chama kitakaa Julai, Mwisho wa kupelekwa kurejesha fomu Jumatatu ijayo tarehe 30.
Kwa nini mwaka huu kuna maajabu haya ya NEC kuwekwa Julai na process zote za uchaguzi zinaendeshwa na Central Committee alone, wakati majukumu ya NEC wakati wa uchaguzi yametamkwa wazi? Kwa nini hamuulizi kitu hiki akina Doto? Why?
Umeonyesha hofu na mfumo wa usimamizi wa uchaguzi nchini Tanzania, tume ya uchaguzi. Unakwenda kuingia kwenye uchaguzi huko unapokwenda katika mfumo huu huu.
Hapana. Sikiliza. Kwanza niliseme tena watu waelewe. Inawezekana Doto huna hofu. Mimi nina hofu kubwa sana. Sisi tume yetu ya uchaguzi inaitwa tu Tume ya Uchaguzi, National Electoral Commission, full stop. Sawa? Haijaanza na neno Independent National Electoral Commission kama zingine zilivyo duniani. So lazima uingize neno I, Independent National Electoral Commission, tume huru ya uchaguzi.
12 zako za mazungumzo na wananchi wa huku ulizozifanya siku mbili tatu zimepita, ulikuwa unarudia sana ile neno sisi, mimi na wenzangu, mimi na wenzangu. Wewe na wenzako kina nani hao?
Siwezi kuwasema kwa sababu watafukuzwa chama. Na kuwapia leo, kama tusingekuwa tunafukuzana, ningekupa majina yote 6, mimi wa 7, lakini watafukuzwa kesho asubuhi. Shame on us.
Kwa nini msijiamini katika kuleta mabadiliko hayo?
Nani asijiamini? Mimi najiamini.
Huyu ndio Bernard Camillus Membe.